Rafiki mpendwa, katika dakika chache hizi ambazo niko nazo, japo sauti yangu kidogo inakaa si nzuri sana, nimekuwa na mafua, lakini napenda niweze kuangazia ni kwa nini ninaamini kwamba tafsiri ya wengi miongoni mwa Waislamu haswa madhehebu ya Sunni na Shia, Ashrafi, watu ambao wanafuata madhehebu ya Sunni yote manne, wanachuoni wote kwa nini tafsiri ya sura ya 4 aya yake 157 kidogo inaleta mushkil na ni aya ambayo hatuwezi kuisadiki kama Wakristo. Kwa nini? Naomba kama unanipata basi uweze kunifahamisha ili niweze kuingia katika aya hii kwa muda mfupi tu. Nitoe sababu zangu msimu huu wa Pasaka. Naamini umekuwa na Pasaka njema. Naamini Mwenyezi Mungu amekuhifadhi popote ulipo duniani, na asubuhi hii ama jioni hii tunapokutana tena, napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Basi popote ulipo, karibu sana. Amani ya Bwana Yesu iwe pamoja nawe ndugu Muislamu. Assalamu alaik. Karibu sana popote ulipo. Napenda niangazie leo aya moja tu, sura ya 4, Suratul Nisa, aya yake 157. Aya inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale walioitilafiana katika hakika hii ya kumuua Nabii Isa, ya kusema kwamba kauawa Nabii Isa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili, isipokuwa wanafuata zana tu, na kwa yakini hawakumuua. Kwa hivyo haya ndio inavyosema hivyo, wama katalu wama salabu walakin shubiha lahum, na kwa yakini hawakumuua kabisa. Sasa aya hii inataka uchanganuzi kidogo ambao tungeweza kuiangalia na tuitazame aya hii inasema nini. Ndugu yangu, ndugu Yusuf Joseph Maile, karibu sana kaka. Mungu wa mbinguni aweze kukubariki. Napenda tuitazame aya hii, Suratul Nisa, sura ya 4 aya ya 157. Nisa ni sura ya wanawake, sura ya kina mama. Unajua wakati mwingine nashangaa sana Islamu wanapenda kukejeli Biblia. Mbona huu waraka wa Paulo, waraka kwa Warumi. Wakati hapa kuna sura ya wanawake, kuna sura ya buibui spider, kuna sura za kiajabu ajabu tu, lakini Wakristo hatuna kawaida ya kukejeli na kusema unaona hapa mbona hizi sura ina majina kama haya, sura ya wanyama hapa, sura ya wanawake, sura ya kina mama. Anyway, tuhebu turudi katika mada. Sura ya 4 aya 157, naomba nirudie na mara hii kwa kuichambua pamoja nawe ndugu msikilizaji. Aya inasema hivi, na kwa ajili ya kusema kwao. Sasa inaposema na kwa ajili ya kusema kwao, hii kwao inaashiria katika wale Wayahudi. Ndugu zangu wa Kiislamu wanasema Mayahudi. Wayahudi ukisoma katika kuanzia aya ya 156 inasema, na kwa sababu ya kufuru zao na kumsingizia kwao Mariam uongo mkubwa ya kuwa kamzaa Nabii Isa kwa kuzini. Hapa nimesoma tafsiri ya Sheikh Saleh Al-Farsi. Sasa anasema kwamba msingi wa aya hii inakusudia tangia kusaliwa kwa Isa Masihi Isa mwana wa Mariam. Kuanzia aya hii tunaona kwamba kulikuwa na mazingizio juu ya mama yake kwa mujibu wa Qur'ani, si kwa mujibu wa Biblia, kwamba kamzaa nje ya ndoa, kwamba kamzaa kwa zinaa. Basi aya inasema katika aya 157 sasa, kwa ajili ya kusema kwao kwa kujigamba, wa kaulihim, kwa kauli yao, Ya kusema kwamba sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu. Sikiliza vizuri, inasema sisi tumemuua Masihi ya Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu. Kwa hivyo haya hii kwanza tunaanza kutafuta nani msemaji katika aya ya 157. Bila shaka msemaji sio Mungu, kwa sababu angalikuwa msemaji ni Mungu angelisema Isa mwana wa Maryam mtume wangu. Lakini hapa inaonekana wazi kana kwamba kuna mtu anamsemea Mungu. Anasema na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyu anayesema si Mungu isipokuwa ni mwingine anamsemea Mungu. Sasa ili neno sisi, je, linakusudia sisi kwa maana kwamba wao Wayahudi au wao wahusika wanaodai kwamba wamemuua, au sisi kwa maana gani? Kwa sababu neno sisi ndani ya Qur'ani limetumika kwa maana mbalimbali. Mathalan ukisoma sura ya 18 aya 65 inasema sisi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mara nyingi Allah ametumia sifa ya kujigamba kwa kutumia neno sisi. Sisi Mwenyezi Mungu, sisi tunawatazama, sisi tutawashika kwa mkono, sisi tumekutuma. Kwa hivyo aya hii kwanza kabisa lazima ndugu zetu wa Kiislamu watuelezee hivi sisi hapa kwa ndani ya 157 inakusudia sisi nani? Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Sasa hao wanaodai kwamba wamemuua na wakamsulubu Masihi ni kina nani? Kwa mujibu wa Qur'ani, hao wanaodai kwamba wamemuua Isa mwana wa Maryam na kumsulubu hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Hebu zingatia tena kwa mara nyingine lugha hii inayotumika huku. Aya inasema walibabaishiwa, sio niliwababaishia. Hapo mbabaishaji hapa ni nani? Na je, neno kubabaisha manake nini? Kimsingi zipo tafsiri mbalimbali ambazo zimeshuka juu ya aya hii. Yesu, msimu huu wa Pasaka tunajua kwamba tunakumbuka kifo chake, kwamba Yesu aliishi duniani na kwamba halikufa ni yakini, hatuna shaka na jambo hili, na kwamba halifufuka siku ya tatu, hatuna shaka na jambo hilo, na kwamba halipaa mbinguni, hatuna shaka na jambo hilo, na kwamba hameketi katika mkono wa Mungu Baba, na kutoka kule atakuja kuhukumu walio hai na walio wafu, hatuna shaka kama Wakristo na jambo hilo, na kwamba halionekana muda wa siku 40 akawatokea katika wengi miongoni mwa wanafunzi wake, hatuna shaka na hilo. Lakini miaka 600 baadaye tukio hili la kifo cha Yesu kimetokea Yerusalemu. Miaka 600 baadaye anazuka mtu mwingine katika mji wa Madina na mji wa Maka, anasema hawakumuua wala hawakumsulubisha Yesu, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Sasa huyu Mungu anasubiri kipindi cha miaka 600, takriban vizazi na vizazi vya watu wamekufa katika imani ya kuamini kwamba aliyekuwepo msalabani ni Masihi. Anakuja mtu mwingine anasema hapana, hawakumuua wala hawakumsulubu. Sasa nini maana yake hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine? Neno kubabaisha linakuja kwa maana ya kwamba kudanganya. Linakuja kwamba Allah aliichukua sura ya Yesu, alichukua sura ya Masihi akaibandika kwa mtu mwingine. Wayahudi wakamshika yule mtu mwingine, wakamuua yule mtu wakidhani kwamba wamemuua Masihi. Lakini Mwenyezi Mungu akamnyanyua Masihi na akampeleka mbinguni, na kutoka kule mbinguni sasa hivi yuko kule katika mbingu ya tatu, na kutoka kule kwa mujibu wa wanachuoni wa Kisuni na Kishia, atakuja tena huyu Isa, ataweza kuoa na ataweza kuishi duniani kama hakimu. Sasa naomba tuweze kutafakari mambo haya yote hayapo ndani ya Qur'ani. Qur'ani inasema tu kwamba wama katalu wama salabu walakin shubiha lahum, hawakumuua Isa, hawakumsulubu, isipokuwa walifananishiwa mtu mwingine. Na hii pia imeleta tafsiri nyingine.
Wanachuoni wa Kiislamu wa madhehebu la Ahmadiyya wanasema kwamba hapana, Masihi aliwekwa msalabani, lakini kule kuwekwa msalabani alizilai, alizimia. Baadaye wanafunzi wake wakamtosha, wakamkimbiza katika maeneo mengine, na leo hii yupo na kaburi lake kule Kashmir, India. Sasa ajabu ni kwamba fundisho hili limeanza miongoni mwa wanachuoni wa Kiahmadiyya, lakini utagundua kwamba hata na wanachuoni wa Sunni na Shia nao wamechukua fundisho hili na kulikumbatia. Mathalan, marehemu Sheikh Deedat, Ahmad Deedat wa Afrika Kusini alikuwa wa kwanza kabisa miongoni mwa wanachuoni wa Kisuni kuanza kukumbatia fundisho hili ya kwamba Yesu kweli msalabani aliwekwa, lakini alifananishwa kana kwamba amekufa. Wanafunzi wakamdani kana kwamba amekufa, akazirai, wakamtorosha pale. Sasa huyu ni Sheikh Deedat, na unaweza ukasoma vitabu vyake vingi tu, mojawapo ni Crucifixion or Crucifixion, ambavyo ameandika akileta dhana hii ya kwamba Isa alizirai tu, lakini msalabani aliwambwa, ila hakufa msalabani. Mwingine katika zama zetu hizi ambaye anatangaza kwamba Isa alifikishwa msalabani lakini hakuuawa ni Sheikh Shabir Ali. Sheikh Shabir Ali nadhani sasa hivi kama kuna mwanachuoni wa Kiislamu mkubwa sana leo hii duniani ambaye anafanya mijadala na Wakristo, anafanya mijadala na wasiokuwa Waislamu wengi ni Sheikh Shabir Ali, na makao yake makuu yapo katika mji wa Toronto, Canada. Yeye sasa hivi pia ukisoma katika video zake, na unaweza ukazipata kwenye mtandao, na hapa hivi nadhani nitaweza kukuwekea mojawapo katika video zake ambapo anazungumza na kusema kwamba bila shaka Masihi aliwekwa msalabani lakini hakufia kule msalabani. Hivyo aya hii ya 157 pamoja na kwamba imekuja kuondoa mashaka baada ya miaka 600, lakini utagundua kwamba aya hii imezidisha mashaka miongoni mwa Waislamu. Na ndio maana utapata kwamba wapo wanachuoni wa awali kabisa wa Kiislamu ambao walianza, kwa mfano ukisoma Ibn Kathiri, ukisoma Mrazi na wanachuoni wakubwa kabisa wa Kiislamu waliitilafiana kuhusiana na aya hii pale inaposema kwamba Isa hakuuawa bali alifananishwa. Je, maana yake ni nini? Ukirudi katika sura ya 3 aya yake ya 55, Qur'ani inasema, kumbukeni pale aliposema Mwenyezi Mungu, ewe Isa, mimi nitakufisha, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, kisha nitakunyanyua nikulete kwangu. Unaona? Sasa aya hiyo ukiisoma alafu ukailinganisha na haya hii utagundua kwamba wapo wanachuoni wengi ambazo wamezilinganisha aya hizi na kusema hapana, Isa aliuawa masaa matatu, akafa masaa matatu, kisha Mwenyezi Mungu akamnyanyua, yuko mbinguni. Wapo wanachuoni wengine wa Kiislamu waliosema hapana, Isa aliuawa masaa 7, akawa Mwenyezi Mungu amemnyanyua mbinguni. Wengine wakasema hapana, sio masaa 7 wala ni wengine wakasema sasa aliuawa siku 3 kisha Mwenyezi Mungu akamnyanyua. Sasa nini aswa atma ya Isa? Nini aswa atma ya Masihi duniani? Aya inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mwenyezi Mungu, sio mtume wangu, mtume wa Mwenyezi Mungu. Hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Kubabaisha ili ni tendo ambalo si tendo la kiungu. Bimaana Mwenyezi Mungu anaweza akachukua sura yake Abdallah akaibandika kwa Athmani, watu wakamdhania kwamba huyu ni Athmani, kumbe ni Abdallah. Sasa ikiwa tutaingiwa na mashaka kama haya, je, na hata mapokezi ya Qur'ani yenyewe tumeyapokea vipi? Tuyamepokea mapokezi ya Qur'ani kwa sababu wapo watu walio mwana wa Abdallah na Amina, wapo watu walioketi na yeye. Sasa kama tutaingiwa na mashaka kuhusiana na Isa, kuhusiana na Masihi, basi huenda tukaingiwa na mashaka kuhusiana na hata Bwana Mtume. Kwa sababu je, kina Abu Huraira ambao ndio wametupa mapokezi haya, je, huenda walikuwa wanadhania kwamba wanazungumza na Mtume Muhammad, kumbe walikuwa wanazungumza na shabihi?
Yani kama kweli Mungu alitaka kumnyanyua Yesu na kumwepusha na kifo cha mauti, kwa nini huyu mtu mwingine auawe? Sasa mwisho kabisa, mimi hapa ndipo napata ugumu. Wakristo wanasema kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Injili, Yesu mwenye haki aliuawa kwa ajili ya wasiokuwa na haki. Wanachuoni wa Kiislamu wanasema hapana, Yesu mwenye haki hakuuawa isipokuwa mtu mwingine mwenye sura ya Yesu, mwenye kufananishwa na Yesu, shabihi, ama ni Yuda yule aliye msaliti, au ni mwanafunzi mwingine ambaye aliahidiwa pepo akajitoa, au ni Petro Simoni, au ni Simoni Mkirene. Wanachuoni wa Kiislamu wanashindwa kuelewana mtu huyu alikuwa nani. Ala kuli hal, iwe ni Simoni Mkirene, iwe ni Yuda, lakini haliuawa mtu mwingine badili ya kuuawa Masihi. Bimana alitakana auawe Masihi, lakini mtu mwingine akauawa kwa niaba ya Masihi. Unaona kizungumkuti hicho, kwamba Wakristo tunasema kwamba mwenye haki ameuawa kwa ajili ya wasio haki. Waislamu wanatuambia hapana, asiye haki ameuawa kwa ajili ya mwenye haki. Mwenye haki akiwa ni Masihi, badala ya yeye kuuawa mtu mwingine, Allah amechukua sura ya Yesu akaibandika kwa huyu mtu mwingine, watu wakamua huyu mtu mwingine wakimdania wamemuua Masihi. Nadhani hapo kibinafsi mimi haingii akilini kwamba Mwenyezi Mungu alishindwa kabisa kumnyanyua Bwana Yesu na kumpandisha mbinguni pasina mtu mwingine kuuawa. Lakini kwa utaratibu wa Qur'ani, ili Isa anyanyuliwe, ni nini ambacho kilikuwa lazima kitukie? Wa idh qala Allah ya Isa inni mutawafika wa rafiuka ilayya, hakika wewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi duniani, hakika mimi nitakufisha kisha nitakunyanyua nikulete kwangu. Sasa Allah anaposema inni mutawafika wa rafiuka ilayya, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hii ni tafsiri mbili ambazo zimekuja kwa maana na neno tawafa. Je, nimekuja neno hili kwa maana ya kutimiza muda wa kuishi? Wanachuoni wengi wa Sunni na Shia wanasema hapana, hapa tafsiri ya tawafa hapa maana yake ni kutimiza muda wa kuishi. Sawa. Ukisikia Abdallah ametimiziwa muda wake wa kuishi, nini maana yake? Hivyo wala hije kwa maana ya kutimiza muda wa kuishi, ama hije kwa maana ya kufisha. Lengo linakuja pale pale kwamba ili apelekwe, ili anyanyuliwe, lazima tukio la kwanza litukie ambalo ni kutimiziwa muda wa kuishi, ambalo ni kufishwa. Ndiposa ukirudi katika Sura An-Nisa aya 158 anasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Sasa bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, lakini tunajua kwamba kabla anyanyuliwe lazima atimiziwe muda wa kuishi, lazima hafishwe. Sasa je, nini maana kwamba hao Wayahudi wanaojigamba wakimwambia Muhammad tutakuua kama tulivyomuua Masihi? Nini maana yake kwamba hawakumuua wala hawakumsulubu? Hii ningependa niizungumzie sana, aswa kipengele hicho cha kwamba hawakumuua wala hawakumsulubu. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Kwa mujibu wa aya hii, aya ipo wazi kabisa kwamba na kwa ajili ya kusema kwao, lazima hapa tutafute hao wanaosema ni kina nani. Kwa mujibu wa wanachuoni wa Kiislamu wanasema ni Wayahudi. Ala kuli hali ni Wayahudi. Sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Hebu Waislamu tuambieni, msemaji ndani ya aya hii nani? Tukishampata msemaji ndani ya aya hii tutajua, kwa sababu mara nyingi kama aya imakusudia msemaji kuwa ni Allah, inakuja kwa maana ya sema, kul. Hatuoni neno sema hapa. Hivyo bado tunatafuta nani msemaji ndani ya aya hii.
Basi naomba niweze kuitimizia pale kwa sasa hivi. Labda nitizame kwa haraka haraka wale ambao mmejiunga pamoja nami, kama kuna swali moja au mawili niweze kuyajibu. Anasema ndugu yangu Muhammad Saadi Mahali, asante sana ndugu yangu Moa. Nasema ndugu Bernard, mwalimu Bernard Otieno, Waislamu ndio wanaitilafiana zaidi katika swala hili. Ni kweli kabisa Waislamu wameitilafiana. Ndugu yangu Muhammad Hussein, Bwana Yesu asifiwe sana. Unanitia moyo, unanitia moyo kabisa. Asante ndugu yangu Joseph Maile pamoja na wengine wote. Kwa hivyo niseme tu kwamba sisi kama Wakristo tunazo itilafu. Yapo madhehebu mengi ya Kikristo. Wapo Wakristo waliosema Yesu ni Mungu. Wapo Wakristo walioshikilia hapana, Yesu bila shaka ni mwana wa Mungu tu, sio Mungu. Wapo Wakristo waliosema Yesu bwana iliko hivi na hivi. Yaani yapo mambo ambayo madogo madogo. Wapo Wakristo ambao wanasema hapana bwana, Sabato hipo. Wapo Wakristo ambao wanasema hapana bwana, Jumapili. Tunazo itilafu nyingi tu, na hili tunakubaliana nalo. Lakini Wakristo wote tunafunganishwa na jambo hili la msalaba. Wakristo wote duniani, takriban wote tunaamini kwamba Bwana Yesu bila shaka alikufa na akafufuka. Aliwambwa msalabani. Huyu Mkristo mpaka kwanza uamini jambo hili la msalaba. Lakini Waislamu wanataka kutueleza kwamba na dini yenyewe ya Kikristo imeanzishwa kwa kosa la Mwenyezi Mungu, pale Mungu alipowadanganya watu kwa kuichukua sura ya Masihi na kuibandika kwa Simoni Mkirene na kuibandika kwa Yuda na kuibandika kwa Petro na kuibandika kwa mtu mwingine, watu wakamuua yule mtu wakidhani wamemuua Yesu. Swali langu la mwisho leo kwako ndugu Muislamu unayenisikiliza, ikiwa aliyekuwepo msalabani si Yesu, ni shabihi, ni mtu aliyefanana na Yesu. Ikiwa aliyekuwepo msalabani mathalan ni Simoni Mkirene, huu mwili wa Simoni Mkirene ulienda wapi? Ili kaburi la Simoni Mkirene lipo wapi? Na je, wafuasi wa Yesu, je, wamjua hata mmoja miongoni mwa wale thena ashara au miongoni mwa wale waliohusiana na Yesu karibu? Je, wamjua hata mmoja aliyetoka pale siku ile Yerusalemu akaanza kutangaza ujumbe wa kusema kwamba hapana bwana, ninyi mlikusudia kumuua Yesu, lakini Mungu alimuokoa, aliyeuawa ni mtu mwingine? Sikiliza ujumbe wa wanafunzi wa Yesu siku 50 baada ya tukio lenyewe kule Yerusalemu, sio Maka na Madina, kule kule Yerusalemu. Sikiliza ujumbe wao. Anasema Petro anasimama siku ya Pentekoste, anasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni. Yesu mtu yule Yesu ambaye mlimuua nyinyi kwa mikono ya watu wabaya mkamsulubu, ambaye Mungu alimfufua, Mungu alimdhihirisha kwenu kwa ishara na miujiza na maajabu ambayo Mungu alifanya kwa mikono yake. Mtu huyu ninyi kwa kutolewa kwa shauri la Mungu mkamuua, mkamsulubu, lakini Mungu amemfufua mtumishi wake. Huu ndio ujumbe wa Petro. Wangemwambia, bwana jamani, sisi tulikusudia kumuua, lakini Mungu ila yake ikakuwa kubwa zaidi, ikatuzidi. Ila ya Mungu ikawa kubwa, uongo wa Mungu ukawa mkubwa, tukamuua Simoni, hatukumuua Masihi. Jamani, ni nini kinachokufanya wewe usiamini kwamba Yesu kauawa? Shukran unapo yatafakari hayo. Jazakallah khair. Mungu wetu wa mbinguni aweze kukubariki ndugu yangu.